So that she must attend to school, she need a uniform. I know. But why are you blaming me? Huh? Why are you blaming me and you know what life we are living here? What? You never give me any moment of peace, Mama Martina. Mauja!
I have an idea.
By yourself, Mama Martina, without my help, eh? Mama Martina, you really surprising me, eh? And how can we dig a shamba with a dark, Mama Martina? You will...
What problem?
No! Why you lie to me?
We lying to you?
Yes, only I was asking for an advice about a good ways of digging a shamba.
Yes, we give you a good advice.
And you told me to drink mtama.
How to dig it.
Drinking mtama is a farmer.
Hey, hey, friend.
To drink mtama.
Hey, hey.
Bride price.
Ah, Sidi, come on, Sidi. Shit. Sidi, eh? To pay bride price, eh? It will be just like savage customs, eh?
Good morning. Good morning. I came to this house. Hope someone will send me for a beer. But all I get from Malakoi is good morning.
No, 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 Sidi. Don't listen to her, Sidi. That is a trick, Miss Baroka. Don't listen to them.
Sidi.
No, Sidi, don't listen to her. No, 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 Sidi, listen to me, man.
Baroka will listen for a while. Lakule, be quiet. The message is for me, not for you. I don't want to be a Baloka's wife. Yes. Yes.
You are foolish mouth talking nonsense.
Hey, hey, you old son, don't speak your witch here. Go, go, get away. Go, go, go. Leave her. Leave us alone. Go. Go, Sadiku. Go, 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 go. Mjomba, mimi nasi vijana waendelee kupewa elimu ya kijinsia.
Ndio.
Haya masuala ya bakora na mijeledi vimeshindwa kuwa suluhisho katika hili.
Ndio.
Watoto wapewe elimu, wajue athari ya swala hili kwao, familia na
Ndio maana nikakwambia wewe hujui kitu.
Ah, najua.
Hujui mjinga kuna magonjwa ya zinaa.
Najua. Eh?
Hujui kama kuna madhara mengine. Hujui kisonono wewe, kaswende.
Eh?
Haya sawa. Pia hata juu ya ukimwi pia hujui.
Ah, Diana, ukimwi unawapata wakubwa. Eh?
Utotoni.
Usaliti, mfano Joti alikuwa na mpenzi Suzi, lakini pia Joti alikuwa na mwanamke mwingine ambaye ni Chausiku. Kwa hiyo natuonyesha kana kwamba katika tamthilia ya Kilio Chetu mapenzi ya usaliti katika ukurasa wa 7.
Mtu ambaye anapokea vifaa vya fasihi simulizi anakuwa amevipata.
Kinga na magonjwa ya zinaa pamoja na mimba za utotoni.
Usaliti, mfano Joti alikuwa na mpenzi Suzi, lakini pia Joti alikuwa na mwanamke mwingine ambaye ni Chausiku. Kwa hiyo natuonyesha kana kwamba katika tamthilia ya Kilio Chetu mapenzi ya usaliti katika ukurasa wa 7.
Ni vitu viwili tofauti, lakini wote wamepata, si ndio? Na ndio maana saa nyingine unapokuwa unasoma au unapokuwa unaangalia onyesho kama hili, unatakiwa ufuatilie ili ujifunze kitu, then kile ulichojifunza ndio kinabaki kuwa ujumbe. Sawa sawa, tunaelewana?